Hii ni K-News habari.
Mradi huu unatakiwa kukamilika ndani ya miezi 24 ikianzia mwezi wa 4 mwaka 2023 na unatakiwa kukabidhiwa mwezi wa 4 mwaka 2025. Mpaka sasa mradi uko katika asilimia 20, wastani wa asilimia 20, lakini muda tayari umeshaondoka takriban ya asilimia 50 ya muda. Siko tayari kwa niaba sasa ya Mheshimiwa Waziri. Waziri yuko anasikia, anasubiri ripoti nimpatie ya hapa nini kimefanyika. Sawa ndugu yangu, tumeelewana?
Tumeelewana mheshimiwa.
Wewe ndo jicho la Mheshimiwa Waziri, eh? Kama wewe ndo jicho la Mheshimiwa Waziri, basi tuhakikishe kwamba tunafuatilia hizi pesa sio za mtu mwingine, ni pesa za walipa kodi wa Tanzania. Lakini pia tunataka mradi ukikamilika, mradi ukae miaka na miaka. Au huwa muoni kwamba kuna miradi ilitengenezwa enzi za mababu zetu, miradi bado ipo mpaka sasa? Mnataka sisi tutengeneze mradi ndani ya miaka 10 tunaanza kutafutana? Itakuwa ni upotevu wa pesa za walipa kodi wa Tanzania. Bosi wangu mwingine huyo hapo, yule akiamua kuninyonyoa manania ananinyonyoa nywele mchana mchana, eh? Yaani hapa wakiniambia nipige saluti naanza kupiga saluti, alafu nashangaa kwa nini napiga saluti. Kwa sababu huu mradi unajulikana, ni kipaumbele, si ndio? Hatuna mjadala. Ni kwamba unatuletea sisi tunawaomba nani mkoa, mkuu wa mkoa ataelekeza TARURA au TANROADS kwa namna atakavyoona inafaa, ili mradi vifaa vianze kufanyaje kupita bila kuwa na shida yoyote. Tusikae na changamoto.
Hamna shida.
Eh? Rahisisheni mawasiliano kati ya client na nani? Tusiwa defend.
Hatuwa defend kwa sababu hiyo naisemea hapa kwa sababu ameleta barua juzi jana Jumamosi.
Tusiwa defend. Basi tusiwa defend. Mimi ndio ujumbe wangu.
Sawa.
Nisipate hisia kwamba kuna mtu anawadefend. Nataka nipate hisia kwamba mahitaji yetu ambayo tunataka, tunaona kwamba kuna jambo linaenda taratibu, si ndio? Tunataka tuende kwa wakati. Wewe mwenyewe umekiri kwamba tuko nyuma ya muda. Muda umeondoka asilimia 50, lakini kazi tuliyofanya asilimia 20.
Mkandarasi ameshaanza kulalamika kuhusu hilo swala kwa sababu ya kuingiza materials huku sasa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama tunaweza tukasaidiwa, tunajua kwa sababu tumeshaambiwa ile barabara Isonje iko kwenye mradi, kama tunaweza tukasaidiwa zile sehemu ambazo kidogo ni zina changamoto ziweze zikarekebishwa. Kwa upande huu huku hii ya kutoka pale Igoje,
Iko upande wa wapi? Iko upande wa Rungwe, uko upande wa nani? Hiyo anayosema.
Iko Mbeya.
Mbeya DC.
Mbeya DC.
Tutaongea na mkuu wa mkoa.
Kwa upande wa kutoka Kigoma pale center kuja huku kulikuwa na maongezi kati ya mkandarasi na TFS waweze kurejea zile sehemu za changamoto. Kwa hiyo changamoto iliyoko sasa ni ile barabara ya upande wa kule.
Kuna jumla ya kilomita 11.2 kujumlisha 26 inakuwa 37 point ngapi? 24, si ndio?
Sawa. Sawa.
Sasa ambazo hujakabidhiwa tunatoa 20.
Sawa.
Umeelewa? Alafu tunatoa 5 ambazo utakabidhiwa ndani ya wiki ngapi? 2. Una kilomita kama 11 ambazo unaweza kufanyia kazi.
Sawa.
Ukiwa unamaliza 11, 5 tayari zitakuwa zimeshakamilika kuwa cleared.
Hizo hatujakataa, sisi tunaomba tupewe ili mkandarasi aingize mashine aanze.
Ah. Sistira, eneo la Sistira si umeshakabidhiwa?
Brother.
Si, pale si pale kuna ujenzi wa tenki pale limeshaanza sasa.
Sawa. Ni mimi na nilitaja maeneo matatu. Ndio. Hilo bado. Unajua changamoto. Ngoja niongee.
Brother, hapana, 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 hapana. Hapana.
Hapana mheshimiwa.
Hapana. Iko hivi. Iko hivi. Tunafahamu wewe kwanza sio mjenzi. Wewe ni consultant. You are the integral part kati ya client na mkandarasi.
Ndio.
Sijui tunaelewana?
Sawa.
Wewe unatakiwa, yani unachokifanya ni kama unajaribu kumdefend nani? Mkandarasi.
Simdefendi kwa
Tunachohitaji ni kwamba wewe utufikishie taarifa zetu kwa hao wakandarasi. Tunataka kifanyike 1, 2, 3.
imefika mheshimiwa.
Na sio kukifikisha, ndio demand yetu.
Hamna shida.
Usimamie.
Hamna shida.
Tunataka hapa pakamilike, lakini sehemu ambayo iko tayari tuanze nayo.
Mimi kwa moyo wa dhati na kamati yangu ya siasa na wote tulioongozana tunakupongeza sana. Kwanza kwa kufika kwenye mradi. Lakini la pili tunampongeza pia waziri wa maji ndugu.
Aweso, sababu wizara hii tunajua kazi mnayoifanya, nyote ni vijana, mnakimbia mlali usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunapata maji. Lakini ninayempongeza kwa dhati kabisa ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi yake mema na wanambeya kwa kutenga pesa zaidi ya bilioni 99 kwa mradi wa awamu ya kwanza kwa ajili ya wanambeya tupate maji. Kweli nampongeza sana na tumpigie makofi mengi sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pia jambo ambalo nilikuwa nataka kuliongea mimi kama mwenyekiti wa CCM mkoa, naibu waziri umefika hapa na tumeyaona yote. Tumeanzia kule kwenye kituo cha kwanza kwenye lile tenki, na tumekuja hapa ambapo ndio kutakuwa na banio kwa maana chujio la kuchukua maji. Kiukweli Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya na sisi haturidhiki na hatua za huu mradi unavyokwenda. Huu mradi ni wa kimkakati, ni mradi ambao wana Mbeya wanaosubiri kwa hamu, uko masikioni kwao, uko midomoni mwao, muda wote tunauongelea. Lakini kwa spidi hii kwa kweli Chama cha Mapinduzi hatujaridhika. Na nikuhakikishie naibu waziri, sisi tukitoka hapa tutaitisha tu kikao cha dharura wiki ijayo kuujadili huu mradi na wataalamu wote, ili tujue ni kwa nini huu mradi unasuasua. Sasa hivi ni mwaka mmoja umeshapita, lakini mradi uko 20%. Tutayajua yote kama kamati ya siasa, kwa sababu najua mkuu wa mkoa yeye ni mjumbe kwenye kamati ya siasa. Kwa hiyo tutaujadili huu mradi maalum kabisa ili tujue ni nini kinachokwenda na hatua za kuchukua haraka ili huu mradi uweze kukamilika kwa wakati. Wametueleza hapa kwamba wataongeza watu, tutalifuatilia. Wamesema watafanya kazi masaa 24, tutafuatilia kwa sababu hata hapa yenyewe sioni hata taa ambayo inaonyesha kwamba watu watafanya kazi mpaka asubuhi. Naona magreda yanakwenda na uhakika naibu waziri ukitoka hapa hawa watu watafunga vilago giza kiingia. Kwa wanachokiongea kwamba watafanya kazi masaa 24 hakiko sawa. Na naongea consultant. Si yuko wapi consultant? Consultant wa mradi. Wewe ndio uko hapa kati ya serikali na hawa watu wanaotengeneza huu mradi. Kwa hiyo naibu waziri ameongea hapo, usiwe mtu wa kutetea hawa wakandarasi, sababu sisi tunawalipa pesa. Na amesema huu mradi sisi wana Mbeya tunausubiri kwa hamu kubwa sana. Unanielewa sijui? Wana Mbeya wanataka maji, sio maelezo. Bado toka huko maelezo yamekuwa mengi sana maelezo. Naibu waziri anaelekeza hivi, wewe unatoa maelezo yako. Sasa sisi tutakuja kama kamati ya siasa hapa. Ndugu yangu Mneki Jairo uko hapa. Sasa wameshatupa kazi hapa. Natakiwa hapa sisi kila wiki mbili au moja lazima tunakuja kuangalia mradi unakwendaje. Sababu Mheshimiwa Rais ameshaweka pesa nyingi na yeye hawezi kuja hapa kila wakati. Sisi ndio wawakilishi. Mimi ndio mwenyekiti wa CCM wa mkoa ambaye ndio namwakilisha mwenyekiti wetu taifa Daktari Samia Suluhu Hassan. Na bahati nzuri kwenye kamati ya siasa tunaye mjumbe ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya maji. Dada yetu yuko hapa Mwegomole. Kuona kuhakikishia naibu waziri, tupe muda kidogo, alafu vumbi lako utalisikia. Kwa hiyo mjipange vizuri, wana Mbeya tunataka maji.
Unaweza ukaambiwa hiki ndicho, kumbe sicho. Na lakini tusicollide, yani tusianze sisi ndio genge la kutengeneza mradi uwe mbovu. Na anatokea mtu mmoja tu anakuwa na tamaa, anasema hiki pindisha, hiki pindisha, kwa sababu naibu waziri hata kiona. Mheshimiwa Rais kupitia viongozi wake ambao wamewapa wasaidizi, Mheshimiwa naibu waziri, Mheshimiwa waziri, lakini Chama cha Mapinduzi sisi tunauliza maswali magumu sana. Na moja ya miradi ambayo inatupa shida kwamba isipokamilika kwa haraka ni maji. Lakini moja ya miradi ambayo inatupa faraja kwa viongozi wake kuwa wazuri ni Wizara ya Maji. Sasa tunaona viongozi wa Wizara ya Maji wako vizuri sana na miradi ni mikubwa sana ya Wizara ya Maji. Mheshimiwa Rais ameipendeza sana wizara hii, ameipa miradi mingi, maanake anaipenda sana Tanzania. Anataka Watanzania wanywe maji kwa wakati. Mheshimiwa Rais hapendi wananchi wake wateseke kwenye maji. Mheshimiwa Rais anataka wananchi wote waishi maisha bora. Kwa Mheshimiwa Naibu Waziri, sisi kama wajumbe wa NEC nakuhakikishia tutakupa ushirikiano wa wizara yako. Sisi tutakuja hapa. Mheshimiwa Kayange anatujua.
Hii ni K News habari.